Tumshukuru Mungu wetu aliyetufikisha siku ya leo. Ni kwa mapenzi yake, ni kwa rehema zake. Hakuna chochote tulichotenda cha kuweza kumpendeza Mungu, ila kwa neema na rehema zake anazidi kutuwezesha.
Amen.
Tutasimama ili tuweze kumwomba Mungu, tumshukuru kwa mema na makuu anazidi kututendea. Tuombe.
Amen.
Mungu mtakatifu, wewe ni Baba, wewe ni Alfa, wewe ni Omega.
Katika jina la Yesu Kristo. Baba
Tunasema asante mara nyingine kwa asubuhi ya leo kusanyika kama hivi ajili ya neno lako Bwana.
Oh,
Neema Bwana siku ya Mungu natembea muujiza
Wengi waliona siku ya leo, lakini Baba, siku ya kukusanyika kama hivi ajili ya kukuabudu wewe, ajili ya neno lako, si wengi wanaokuwa na ile juhudi, si wengi wanaokuwa na hiyo kiu. Sisi utuwezeshe Mungu, uzidi kutuongoza.
kwa jina la Yesu.
Tunakualika asubuhi ya leo Mungu, uwe pamoja nasi, utuongoze, utushindie, utusamee katika yote tuliyotenda kinyume cha mapenzi yako.
Asante Yesu kwa sababu uko mwaminifu na utatenda muujiza
Ona katika kuwaza kwetu Bwana, katika kunena kwetu, katika kuangalia kwetu Mungu, mara nyingi tunakukosea Bwana, utusamee, utuhurumie Bwana.
kwa jina tenda muujiza Bwana, wewe pamoja nasi na utuwezeshe kuenenda kama vile neno lako linasema.
Sisi wanadamu Mungu tunawaza kutenda mazuri, tunakutana mabaya yamejitanda mbele zetu.
Oh, ni wako.
Baba, yote tunakabidhi wewe Mungu mzima, umetujua na kututambua, ututendee kwa rehema, ututendee kwa huruma zako Bwana, mwanzo hata mwisho wa siku ya leo tukuone wewe, tuone nguvu zako yote, mwanzo hata mwisho tukuone wewe Mungu mzima.
Utuwezeshe.
Tunaomba kupitia lile jina tukufu la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu wetu ni Mungu wa huruma, Mungu wetu ni Mungu wa rehema. Tutakamata vitabu vyetu vya wokovu na tutaweza kuimba wimbo wa 117, karatasi ni 82 kama sikosei. 117 inasema, nilipofika Goligota, nilipofika Goligota
Fika Goligota nikaiona huko neema kubwa kama moto, neema ya ajabu, neema ya Goligota ni kama bahari kubwa, neema tele kama milele, neema ya kutosha.
huko neema kubwa kama mto, neema ya neema ya Goligota kama bahari kubwa, neema tele na ya kutosha.
Nilipofika moyo wangu ulilemewa sana, sikufahamu bado neema, neema yake kubwa, neema ya Golgotha ni kama bahari kubwa, neema tele na ya milele, neema ya kutosha.
Neema ya ni kama bahari kubwa, neema tele na ya
Nilipoona kwamba Yesu alichukua dhambi, neema ikadhihirika na moyo ukapona. Neema ya Golgotha ni kama bahari kubwa, neema
Apewe sifa.
Zote kabisa.
Sifa na shukrani vimujurie.
Ni zake milele.
Tutaweza kufungua ibada yetu na andiko katika Ufunuo wa Yohana ni sura ya 22 kwa ile mstari wake wa 8 na wa 9.
Mm. Mm.
Semeni neno linalosema katika kisima cha Patmos kwenye Yohana alionyeshwa na akaambiwa mengi na malaika.
Mm.
Mhm.
Ikafika kwenye anayekuwa tayari ataweza kutusomea. Karibu.
Ndiyo, mstari wa 9,
Wa 8 na wa 9.
Mstari wa 8 na wa 9.
zile mbili tu. Neno la Mungu linasema hivi:
Amena.
Nami Yohana ndimi niliyoyasikia na kuyaona mambo hayo. Na hapo nilipoyasikia na kuyaona, nalianguka ili nisujudu mbele ya miguu ya malaika yule mwenye kunionyesha hayo. Naye akaniambia, angalia, usifanye hivi. Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wa wale wayashikayo maneno ya kitabu hiki. Msujudie Mungu. Amen.
Amena.
Mm.
Aseme wakati yenye Yohana alikuwa mkisima cha Patmos, aseme malaika akamjia, aseme akamwambia mengi na akamuonesha mengi.
Mm. Mm.
Ikafika kwenye malaika atamuonesha ujio wa Yesu Kristo, gisi Yesu Kristo atakuja. Aseme Yohana akafurahi, akafurahi sana kwa yale mambo yote yenye ameona. Ikafika hata kwenye juu ya furaha nyingi, ikafika kwenye anatafuta kumwabudu yule malaika.
Mm.
Malaika akamwambia, sema hapana, usifanye hivyo, nami ni mtumishi, nami ni mtumishi kama wewe. Sasa kwa leo wapendwa, mambo ya dunia Wakristo tumeyafurahia zaidi.
Mm.
Inafika na hata kwenye tutayaabudu. Mfano kule kwetu Kongo tulikuwa na mzee alikuwa na mali, alikuwa na mangombe.
Mm.
Basi yeye ni kama mtu wa mchungaji, na siku ya inga anaenda kuchunga ng'ombe zake.
Mafaranga. Mm.
Ukimuuliza seme, wewe njia nini na siku ya Mungu? Njia nini na siku ya Mungu? Unaendaka kuchunga ng'ombe, hawezi kuacha wao wanaenda kukuchungia, wewe unaenda kumwabudu Mungu. Anakuambia aseme, mimi Mungu wangu iko mwa hii ludaha yangu. Kwa kuwa alikuwa na ludaha yake, ndio mwenyewe mlikuwa faranga.
Mtu mposhi. Mm. Mm.
Manake yeye kwenye anaenda na ile ludaha yake, na mwa ile ludaha mko faranga.
Mafaranga. Mm.
Anakuambia aseme, mie Mungu wangu iko mwa hii ludaha yangu.
Mm.
Na wengi tunaona kwa leo wapendwa, siku ya kuabudu wengi hawaabudu tena.
Mm.
Maana yake inaonekana sawa ile kazi njo inakuwa sawa, njo kitu ya kuabudu.
Mm. Ndio inakuwa Mungu.
Pesa yao hatuwezi kufika kungambo ya pesa, njo yenye iko kunamba ya kwanza.
Mm.
Lakini malaika alimwambia usifanye hivyo, nami ni mtumishi kama wewe.
Mm.
Lilikuwa neno fupi ya kufungula ibada yetu ya siku ya leo. Waliolosikia Mungu awabariki.